Majina yangu naitwa Andrew Emmanuel Mnunke, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Lakini hapa ninayo orodha kila jimbo watu waliojitokeza. Tukianza na jimbo la Bukombe. Jimbo la Bukombe tumepata mtiania mmoja, kwa maana ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu hajapata mpinzani kabisa kwenye jimbo lake. Lakini jimbo la Chato, kwa maana ya Chato Kaskazini, kuna watu ambao wamechukua fomu, jumla yao watu 15. Na Chato Kusini jumla ya watu waliochukua fomu ni watu 18. Lakini tukiingia Geita, Geita ina majimbo manne sasa ya uchaguzi. Tuna jimbo la Geita mjini, tuna jimbo la Geita kwa maana ya Geita vijijini, lakini tuna jimbo la Busanda, lakini pia tuna jimbo la Katoro. Sasa tukianza na jimbo la Busanda, watu wanachama waliojitokeza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Busanda ni watu 8. Lakini kwa jimbo la Katoro jumla ya watu waliojitokeza ni watu 13. Lakini kwa jimbo la Geita, kwa maana ya Geita mjini manispaa hapa, waliojitokeza ni 18. Na jimbo la Geita kwa maana ya Nzera watu waliojitokeza ni 8. Lakini pia tunalo jimbo la Mbogwe. Jimbo la Mbogwe waliojitokeza kuchukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo hilo ni watu 14. Na jimbo la mwisho ni jimbo la Nyang'hwale, watu waliojitokeza kuchukua fomu ni watu 7 kuwania nafasi ya ubunge. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu nafasi ya ubunge wa majimbo, jumla ya watu waliojitokeza ni 102 kwa mkoa mzima, lakini ikiwa na mgawanyiko wa wanaume 85 waliochukua fomu, lakini wanawake jumla yao ni 17. Lakini nafasi ya ubunge wa viti maalum kwa maana ya kupitia jumuiya ya wanawake UWT, tumepata watu waliojitokeza katika mkoa wetu jumla yao ni 15. Lakini pia ziko nafasi za kuwania ubunge wa viti maalum kupitia kundi la vijana kwa maana ya jumuiya ya vijana, na kwa mkoa wetu wa Geita waliojitokeza ni watu 2. Lakini pia tunazo nafasi za udiwani. Nafasi za udiwani tuna kata jumla ya kata 122, lakini kwa maana ya kila jimbo tuna jimbo la Bukombe lina kata 17. Waliojitokeza kuchukua fomu za udiwani kwenye jimbo la Bukombe ni watu 74. Lakini tunayo Chato Kaskazini ambao tumeijumlisha Chato Kaskazini na Chato Kusini kwa maana ya kuweka wilaya ya Chato, waliojitokeza kuomba nafasi ya udiwani kwenye hizo kata 23 jumla yake wamejitokeza wanachama 40 kuwania nafasi ya udiwani wa kata hizo 23. Lakini tunalo jimbo la Busanda, tuna jimbo la Katoro, tuna jimbo la Geita, lakini pia tuna jimbo la Geita mjini. Kwa jumla yake lina kata 50 na kwa Busanda nafasi za udiwani watu waliojitokeza ni 65. Jimbo la Katoro waliojitokeza kuwania nafasi ya udiwani wa kata jumla yao ni watu 55. Lakini Geita mjini waliojitokeza kuwania nafasi za udiwani kwenye hizi kata 13 jumla yao ni watu 89. Lakini pia tunalo jimbo la Geita kwa maana ya jimbo la Geita vijijini, waliowania nafasi ya udiwani ni jumla ya watu 82. Jimbo la Mbogwe waliowania udiwani wa kata ni watu 75 kwenye hizo kata 17 zinazounda wilaya ya Mbogwe. Lakini Nyang'hwale vile vile walioomba nafasi ya udiwani jumla yao ni watu 65. Kwa kwenye nafasi ya udiwani kwenye mkoa wetu wa Geita kwenye hizo kata 122 tumepata jumla ya watiania 625.
Waliowania, ikiwa wanaume ni 543 lakini wanawake ni 80. Na tuna nafasi za udiwani wa viti maalum. Nafasi za udiwani wa viti maalum nitatoa tu kwa jumla ya kwamba wamejitokeza wagombea 141. Hiyo ndio takwimu ya wagombea waliotia nia kuomba nafasi mbalimbali kwa maana ya udiwani wa kata, udiwani wa viti maalum, lakini ubunge wa majimbo, lakini pia ubunge wa viti maalum.